Brother Stopa, mambo vipi?
Bana, babu kubwa, babu kubwa, ndugu yangu, mambo imekaje?
Safi sana, harakati zinasemaje kipande hicho?
Aisee, huku tunamshukuru Mungu bana, we give thanks and praises to the Most High God. Mambo ni mengi, Mungu anatupambania kwa kweli, tunayaona mengine, mengine hatuyaoni. Kwa hiyo tunashukuru sana yani.
Mi nikupe hongera kwa kazi kali kabisa featuring JohMakinI. Hongera kaka.
Bana, asante sana, mimi nashukuru pia kwa kuona na nyie mmeipokea vizuri kama hivyo.
Okay.
Yeah.
Ndani ya ngoma Stopa ameimba, amechana. Kwa nini imekuwa hivyo this time kwenye ngoma mpya ya Stopa?
Hiyo kitu inaitwa I Came Back the Same Different. Na kama umeshanifuatilia mimi muziki wangu kwa muda mrefu, huwezi kushangaa. Yaani utashangaa kidogo tu kwamba kweli nilikuwa sijatarajia, lakini pia utaweza ukabaki ukaona sio kitu cha kushangaza kumuona mtu ambaye alishaimba mara tatu tofauti akaja tena na namna nyingine tena ambayo kutegemea. Kwa hiyo yaani sasa ushangae Ronaldo kufunga, lakini kila siku Ronaldo anapiga kamba.
Okay.
Yaani unaweza ukashangaa kafungaje pale, lakini huwezi kushangaa ufungaji wake, kila siku anapiga kamba tu. Kwa hiyo ni music, na tumejaribu kufanya kitu ambacho kina utofauti na tulivyozoeleka, ili pia kuonyesha pia uwezo ambao tumejaliwa na Mungu.
Jina la ngoma linaenda kwa jina la Tototo.
Yeah.
Ni kwa nini ngoma tumeita hivyo?
Ni idea tu ya wimbo ulivyokuja, na ujue Gen Z tunaita generation ya sasa hivi, imekuwa kidogo ina namna zake za kutengeneza titles na nini. Kwa hiyo tumefanya kitu kwa ajili zaidi ya generation hii ya sasa, lakini japokuwa tumeweka, ndio maana nimesema same different. Umeona, yani ni different same, yani kuna usisi mle ndani ule, lakini kuna tofauti pia humo. Ushaelewa eh?
Okay.
Yaani kuna ni mapishi fulani hivi yamewekewa sasa hivi zaidi kuliko ule uzamani. Kwa hiyo uzamani na sasa hivi umeonyeshwa mle ndani.
Stopa ambaye anafanya game sasa hivi ana tofauti gani na yule Stopa wa staili tatu?
Stopa sasa hivi utaanza kumuona hata kwenye platform, kitu ambacho kilikuwa sio normal sana kwangu. Hata wimbo nilouachia sasa hivi ukisearch kwenye platform zote utaupata. Kwa hiyo nadhani tumepiga hatua zingine za namna ya kufanya mziki. Tumetoka kwenye ile namna tulikuwa tunaifanya zamani, tumeongezea. Na kuna album ambayo ni reggae album, iko kwenye category ya reggae, itakuwa na hizo nyimbo za namna hiyo, ina dancehall, ina reggae na vitu hizo. Lakini kuna album ya hip hop rap, ile inayojulikana raw kabisa rap, yani michano mikali, michano ya hatari hatari ile kama kawaida watu walivyozoea, pia zile zitakuja. Kwa hiyo nimeamua badala ya kushikanisha hizo staili zote kwenye wimbo mmoja, ni kama nilivyofanya staili tatu, sitaki kujirudia. Nimeamua kuzitofautisha, nimesplit, yani hii staili ya hivi iwe na kazi zake na ile staili ya michano pia iwe na project zake. So ndo kitu ambacho kinaleta utofauti kwa Stopa sasa hivi.
Okay, Stopa, neno la mwisho kabisa kwa mashabiki zako.
Neno ambalo naweza kuambia, sipendi kusema la mwisho, na mengi ya kuambia, ila kwa sasa hivi napenda kuambia tumekuja tena the same different kama wanavyosema. Tujaribu na naomba kutusupport hichi kilichopo, kwa sababu request zimekuwa nyingi na mimi kweli nilikuwa sijatoa wimbo kwa muda fulani, hivyo nimeona kuna haja ya kuwaridhisha watu ambao walikuwa wanafanya request, bana yeye tunahitaji ngoma bana kaka na nini na nini. Basi wimbo huo hapo, bonge la ngoma. Mimi mwenyewe binafsi sitaki kuambiwa na mtu, I know hii ngoma ni ngoma kali, ni wimbo mzuri, na kwa sababu mimi ni artist, Mungu amenijalia hicho kipaji, sio lazima nikamuuliza mtu kama hii ni ngoma kali. Mimi mwenyewe nakuwa tayari nimeshajua kwamba wimbo ni wimbo mzuri. So kwa production wise, mashairi, style na everything ambavyo imefanyika kwenye hiyo wimbo ni all yani ni level nyingine kabisa ambayo Mtu hajatarajia kama kuna kitu kama hicho kinaweza kikafanywa around hapa na wasanii ambao wamekuwa wakifanya ngoma zile ngumu ambazo watu walikuwa wamezizoea mwanzoni. Tunaonyesha kwamba we can do